Political allies of President William Ruto from Ukambani region have poured cold water on the United States visit of former Deputy President Rigathi Gachagua as unproductive tour that has brought Kenya more shame. Led by UDA National Organizing Secretary and Mwala MP Vincent Musyoka, the pro-government legislators have also told off Gachagua and his associates over their anticipated grand return in the country, saying they should moderate on their expectations from Kenyans. Stephen Nzioka reports.
It was during a boda boda empowerment drive in Mutomo, Kitui South, where the President William Ruto's allied MPs hit out at former Deputy President Rigathi Gachagua, dismissing his tour of United States of America.
Yule mtu wa kugawanisha Wakenya, mtu ya kuleta chuki, huyo mtu amekuwa nje ya Kenya. Tungeomba sana kama wewe ungebaki tu huko huko, lakini kwa sababu nimeona unadanganya Wakenya ati unarudi huku kwa sababu ya by elections, na tunajua swa hiyo sio sababu. Unarudi Kenya kwa sababu watu wa Amerika, wana Kenya ambao wanakaa Amerika, they have refused to accept your narrative of divisive politics and tribal politics. Wamekataa.
They emphasized the importance of safeguarding the country, maintaining patriotism, and avoiding heated political rhetoric ahead of 2027 general elections.
Kwa hivyo tafadhali Riggy G, hatukujua ukienda na ukirudi hatutajua, kwa sababu Kenya iko imara, iko kwa uongozi thabiti. Tumeungana, tumesema Kenya ni moja, hatuna ukabila na hatutaki kugawanishwa na wewe. Hata ungekaa huko, hatukuhitaji Kenya.
Former Deputy President, karibu sana nyumbani. Welcome back to our Kenya. Come back as a patriotism. But what you have done to this country, to go to US, because you want power, and you want power all through all the means, to go to defame our country, it will only hurt you. Easy went away. Gen Z wamekuwa State House, watu wa bodaboda wamekuwa State House, mahasila wamekuwa State House, wamama wamekuwa State House. Sasa wewe kuja tu ujue Kenya ili change. Hakuna ukabila Kenya sasa.
Gachagua is scheduled to return to the country next Thursday, following a month-long visit to the United States. During his visit, Gachagua engaged in discussions with Kenyans across various states. On his return, he cited a need to prepare his DCP party troops for the forthcoming by-elections.
Sisi hatuna ndege na hatuna mahali pengine pa kwenda, na hawa wamama wako pale, wengine wako na mimba, wanataka mahali ya kuzalia. Sisi Kenya ile tuko nayo Wamunyoro ni hii moja, hatuna ingine.
Na mnajua hata wakati mwingine miaka kidogo imepita, tulicheleweshwa na useless narratives. Mwishowe we were not even in the ballot. Na sasa hata mnaona ile hiyo ndio mchezo tunachezewa sasa. Mjamaa akikuja hapa anasema mtasaidia huyu kiongozi wa hapa sijui apate kiti. Lakini yeye akienda kwao anawaambia sijui jiko kupika chakula inataka mawe tatu, na anataja hiyo mawe, na hiyo mawe hakuna Mkamba katika hiyo mawe. Tutam, William Ruto tutam.
Stephen Nzioka, KTN.
Now,